Kwa sababu nimepewa microphone. Eh bwana, nyie mko mbali sana au mnaogopa? Sogeni mbele, sogeni. Makamanda sogeni hivi, waruteni hapa kidogo. Njoo, njoo, njoo mbele, njoo mbele, acheni mko mbali hapo uwanja wa katikati wa nini? Timu yote fulu mzuka iko ndani ya nyumba. Au mnasemaje?
Sawa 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 sawa.
Aliyesimama anaitwa Professor J wa Mitulinga Mtimkao. Sipendi kuongea na watu wakiwa mbali. Kama uko mbali sana, afadhali ujikate uende nyumbani. Tumepita kila sehemu na kualika watu mahala hapa tuonane uso kwa macho. Kwa sababu na mimi nimevaa miwani. Ngoja nitoe miwani kuonesha kwamba nawatamani msogee karibu. Au mnasemaje? Namuomba aliye juu, na mimi yeye ni mkuu, watatu watatu watakutwa zake tu. Maisha ni kama vita kila kukicha, toka agano wananita simba wa vita, simba maishi na mapambano. Unachofikiria ndicho sicho, nacho mwenye mshiko uliko siko niliko ndiko kwenye tambiko na maandiko kama I get it busy, hustle, hustle every day. Niko na Chadema tuna hustle every day. Aliopozumu wakada chini mbili, pagazo shuka mchini. Maisha ni kutafuta mimi, wangapi tumeshazika chini. Stuka inuka ibuka kwa pande zote kimeshanuka. Mi mwalimu amepata mizuka. Nasema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. DJ Pulo. Nimepewa nisalimie, tutaonana baadaye, tutazungumza. Tuendelee au na tusiendelee? Wanaosema tuendelee, weka mkono wako hewani. Asanteni sana. Profesa J wa Mitulinga katoka Mikumi ametimba hapa kuhakikisha huyo Mtuli ya msaliti hawezi kuendelea kuwa na nyinyi, au sio? Narudi, asanteni sana.
Profesa J, asante sana Profesa J. Makamanda Peoples! Makamanda Peoples! Kinondoni Peoples! Hamjambo kabisa. Naomba kwa sababu ya muda, wana wa Kinondoni, shughuli hii ni ya Kinondoni na Kinondoni iko na mwenyekiti. Naomba nimwalike mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni wa Chadema Kinondoni, jimbo hili ni wilaya. Naomba nimkaribishe aje afanye ufunguzi kwa dakika mbili hivi. Anataka kunikata. Anaitwa Waziri Muhunzi. Mheshimiwa Waziri Muhunzi, jimbo ni la kwako, naomba tufungulie mkutano huu kwa sababu uko kwenye eneo lako. Karibu Mheshimiwa Waziri Muhunzi.
Kunja ngumi tafadhali, kunja ngumi. Peoples! Peoples! Hapa watu wa Ukawa wapo na wanatunga mkono kwa salamu ya Ukawa. Ukawa! Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, chali, kifo cha mende. Salamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Waheshimiwa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kama mlivyonisikia, naitwa Waziri Muhunzi na mwenyekiti wa wilaya ndani ya jimbo letu hili la Kinondoni. Lakini katika uchaguzi uliopita nilikuwa kampeni meneja wa Saidi Mtulia. Wote mnajua, uongo kweli? Sasa kaondoka Mtulia, mikoba iliyomfanya aende bungeni nayo mimi kampeni meneja. Sasa yale majini yangu yaliyokuwa kimpa kivuli, majini yote nimemnyang'anya nayo mwenyewe, atakwenda huyo. Kwa kuwa mikutano ipo na waongeaji wako wengi, kuna viongozi wote wa kitaifa wapo, naweza kusema kwamba mkutano nimeufungua, tutaonana katika mikutano mingine inshallah. Peoples! Asante.
Asante sana mwenyekiti. Makamanda Peoples, jukwaa hili la leo naomba nisiliongoze, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kigaila afanye kazi hiyo, na mimi katibu wa kanda mwenyekiti wangu yupo ataongea, sina sababu ya kuongea. Mheshimiwa Kigaila, endeleza shughuli, wana wa Kinondoni ndo hao, ratiba ni ya kwako mheshimiwa, endelea baba.
Asante sana Kamanda Mabina, katibu wa kanda Kinondoni Peoples, Kinondoni wela wela.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, ili tuweze kwenda sawa, naomba kwa heshima kubwa sana, kwa niaba ya madiwani wa jiji la Dar es Salaam na kwa niaba ya mamea wote wa jiji na manispaa mbili ambazo tunaziongoza, na kwa heshima kubwa sana nimlete kwenu kamanda meya wa Ubungo Bwana Boniface Jacob aweze kuwasalimia. Kamanda, karibu sana. Na Boniface ni mjumbe wa kamati kuu, lakini kwa sababu ya kuwakilisha madiwani nimekuweka hapa.
Kunja ngumi namna hii, kunja ngumi kama mwenzio akunji, mwambie msaliti. Peoples, people, hakuna mpaka kikieleweka, mwalimu mbunge, kikieleweka. Ndugu zangu, kwanza nichukue heshima hii kuwekwa hapa kuwa mhutubiaji wa kwanza, na kwa kweli dakika zangu 4 2 3 nitazitumia vizuri. Awali ya yote, nimekuwa mstahiki meya wa manispaa hii ya Kinondoni, ambapo katika halmashauri hii ya manispaa ya Kinondoni nimeiongoza kwa mwaka mmoja. Katika mwaka wangu mmoja nilikuwa na wabunge wa upinzani wanne. Katika wilaya hii ya Kinondoni na Ubungo palikuwa hakuna jimbo ambalo liko chini ya CCM. Wananchi waliamua kutugaia halmashauri, wakatugaia na wabunge wa majimbo yote manne. Kinondoni tulikuwa na Mtulia, kule Kawe Mdee, kule Kibamba Mnyika, ukija Ubungo tuna Jembe Kubenea. Timu ilikuwa imekamilika sawa sawa. Mimi kazi yangu ilikuwa ndogo na waheshimiwa madiwani, kazi yangu ilikuwa ni kuleta maendeleo, na ndani ya mwaka mmoja tulifanya mabadiliko makubwa sana. Tulikuta mapato ya ndani shilingi bilioni 36, tukaondoka tukaacha shilingi bilioni 84. Tukakuta bajeti shilingi bilioni 120, tumeondoka tumeacha bajeti shilingi bilioni 276. Wananchi wa Kinondoni, mnakumbuka nilipokuwa mstahiki meya wa Kinondoni, kila weekend nilikuwa nagawa mamilioni humu ya halmashauri ambayo ilikuwa ni 10% ya mapato ya ndani. Hapa tuliposimama pana vikundi vya kina mama na vijana zaidi ya 8 wameneemeka na mkono wangu kwa faida ya UKAWA. Leo tukipata kidudu mtu kama Mtulia ambaye anataka kuturudisha mtumwani, mnamuonaje? Yaani Mtulia anachotuambia zile hela za mifuko ya kina mama na vijana niliyokuwa nikiwa mstahiki meya na wagaia, kwamba yeye alikuwa anachukia sana, si ndio? Lakini si hilo, nikiwa mstahiki meya halmashauri hii ya Kinondoni, mimi ndo nimesaini miradi ya DMDP na wale wazungu. Halmashauri zimegawanywa, lakini hakika mkono wangu nilioweka sahihi ndio mnaona kila mkipita barabara zinajengwa. MMK Mwananyamala, kuna ile ya Kijitonyama Makumbusho, kuna ile ya Tandale, Uzuri Big Brother, Maji Chumvi Kuungua mpaka Korogwe. Ni mkono wa UKAWA faida mwaka mmoja baada ya wananchi kutupa ridhaa ya kuiongoza Kinondoni. Jana nimesikia kuna kamtu sitaki kukapa heshima kukataja kwenye mkutano huu, eti anatuambia huu ni mkoa wake. Tumwambie tu walikuwepo, wapo na walipita, naye atapita tu kama upepo. Kama walikuwa na wivu ya kupakonya halmashauri ya Kinondoni, kwa sababu Kinondoni nikiwa mstahiki meya, mabalozi wote wakiwa na shida wanakuja kwa meya. Hiyo serikali iliwauma sana, wakaamua wagawanye halmashauri, wanipe Ubungo kulipoza kule, nitulia na halmashauri nyingine, alafu ya Kinondoni wakaipola kwa nguvu. Tukiwa tuna maumivu ya kupola halmashauri kwa nguvu, mmoja anatusaliti anaenda kuungana na CCM, alafu leo CCM wanatudharau, wanamleta huyo huyo. Wananchi, inawezekana hiyo? Kinondoni naoifahamu mimi, Kinondoni ambayo mimi nimekuwa mstahiki meya, yenye watu werevu, wenye weledi, wasomi wa kila rika, wajanja wa mjini, leo tunafanyiwa darawizo na CCM. Inawezekana hiyo? Lakini mimi naomba niwaambie wajumbe wa kamati kuu ili niweze kuaga hapa juu. Kinondoni nayojua iliamua kufanya mabadiliko 2015. Sidhani kama mligairi kufanya mabadiliko.
Maana utamu wa mabadiliko Kinondoni mmeuonja, kweli si kweli? Na mabadiliko matamu, kweli si kweli? Sasa najua tutaenda kuchagua Salum Mwalimu tarehe 17, lakini siku hizi kuna ndugu zetu wa jeshi la polisi. Sina uhakika kama kuna kiongozi angekuja kuwaongelea hapa, lakini juzi tu kwenye kata 43 nikiwa mimi ndo wakala nimeandaliwa kwenda kukomaa kwenye matokeo, jeshi la polisi likaniomba saa 4 asubuhi lina maongezi na mimi, likaniachia saa 7 usiku, washamtangaza mshindi CCM. Kwa hiyo maana yake nini? Tunajua uchaguzi huu wakiona tunaenda kushinda watatafuta viongozi wa kuwakamata ili huku nje wapige bao, si ndio? Ndugu zetu jeshi la polisi wanatuambie, CCM kituacha kwenye uwanja mtu kwa mtu, man to man. Yaani hapa Mwigulu, hapa Lema, hapa mimi Peoples. Yaani hapa Mwigulu, hapa Lema, nani anakaa? Hapa Bashite, hapa mimi, nani anakaa? Hapa Kubenea, hapa Polepole, nani anakaa? Hapa Kinana, hapa Sumaye, nani anakaa? Hapa Baba hao, hapa Lowassa, nani anakaa? Tatizo refa, nani anasema tatizo refa? Nyosha mkono, refa tunaye hapa. Tatizo refa. Lakini mpambano tunashaka nao hatuna. Mapema kabisa CCM wanakaa, si ndio? Ndugu zetu wa jeshi la polisi, nawaomba ngoma hii tuachieni sisi wenyewe wanasiasa. Maana hapa nimeona hata kamera za kurekodi mkutano wamekuja nazo. Nimepita Biafra kuna askari wawili tu. Askari wote wameletwa hapa. Sasa tunakuomba refari tuachie wenyewe wanasiasa wenzetu. Hapa ni mtu na mtu. Hapa Salum Mwalimu, hapa msaliti, nani anakaa? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Kamanda Boniface Jacob. Wana wa Kinondoni, makofi kwa Bwana Boniface. Asante sana. Baada ya hapo nimemaliza uwakilishi wa madiwani na mamea. Naomba kwa heshima kubwa, katika mkutano huu tunao viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali kuanzia matawi mpaka ngazi za mikoa. Naomba kwa heshima yao nimwalike kwenu mwenyekiti wa mkoa wa Ilala, Kamanda Dr. Milton Makongoro Mahanga, kwa dakika 2 utoe salamu za mikoa. Kwa dakika 2 utoe salamu kwa niaba ya viongozi wa matawi mpaka mikoa. Karibu sana. Wana wa Kinondoni, makofi. Kamanda Mahanga, karibu kwa dakika 2.
Makamanda Peoples! Kinondoni Peoples! Haki! Ukawa! Waheshimiwa meza kuu, wageni waalikwa, waheshimiwa wana Kinondoni, viongozi wenzangu na wananchi wa Kinondoni. Nimetambulishwa na Makongoro Mahanga, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Ilala, wenye majimbo, mkoa wenye majimbo mengi sana kuliko mkoa wote katika Dar es Salaam, majimbo matatu: Ilala, Segerea na Ukonga. Kwa niaba ya mkoa wangu wa Ilala na kwa niaba ya mikoa mingine, kwa niaba ya viongozi wote wa chama ngazi zote katika mikoa ya Dar es Salaam na mikoa mingine kwenye kanda yetu mkoa wa Pwani, napenda nilete salamu za wanachama na wananchi wa mikoa mingine kuja Kinondoni, kuhakikishieni wana Kinondoni kwamba tuko pamoja katika vita hii ya kuhakikisha kwamba mgombea wetu Salum Mwalimu anatangazwa kuwa mbunge na kwamba msaliti anatupiliwa mbali. People, ndugu zangu, tumetia timu na mkoa wa Ilala ni jirani yenu. Tunalala hapa hapa kwa siku zote 20.
Hatutoki, tunakuja kwa miguu. Tunataka kuhakikishieni kwamba hao jamaa nyang'au CCM hawataona ndani. Na mimi nimetia timu na mnawafahamu. Mimi kule wananitambua kama jasusi. Kwa hiyo jasusi wa Segerea ameingia Kinondoni. Kwa kawaida CCM wakiniona Dar es Salaam wanasema jasusi yule. Wamekwisha. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwaomba wana Kinondoni, msifanye makosa tarehe 17 mwezi wa pili. Tumweke mbunge wetu na kukataa kabisa hila za hawa jamaa wakoloni weusi wa kufanya biashara ya wanasiasa. Kinondoni nataka nione nani watampigia Salum tarehe 17 Februari. Makamanda people, asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa mkoa wa Ilala kwa niaba ya viongozi wa chama wa ngazi za kuanzia misingi mpaka mikoa, makamanda peoples. Makofi kwa mwenyekiti wa mkoa wa Ilala. Asanteni sana. Baada ya hapo, naomba sasa, tunao wabunge kadhaa katika jukwaa kuu. Naomba kwa heshima kubwa niwalete mmoja mmoja kwa dakika mbili. Nitaanza na Profesa J, mbunge wa Mikumi ambaye alikuwa anakanyaga lami hapa. Kamanda, karibu sana, dakika ni mbili, angalau wasalimie watu wa Kinondoni. Na waleta wabunge kwa sababu hawa ndio wanamkaribisha Kamanda Salum Mwalimu aende akaongeze nguvu kule bungeni. Profesa, karibu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kinondoni wera wera wera. Alafu mbona wengine mikono iko chini wamefunga swala au wametumwa? Nataka nikiuliza kitu nione mikono iko hewani, si ndio? Kinondoni punga hivi wera wera wera. Wapiga picha mnaona? Nataka nione kwamba ili baadaye ripoti iende, si ndio? Kwamba Profesa J wa Mituli wanamuita mkali wa rhymes alikuwa maeneo haya. Eh bwana, iko poa? Eh bwana, poa. Kinondoni wera wera wera. Chadema wera wera wera. Ukawa wera wera wera. Salum Mwalimu naibu katibu wela wela wela. Mimi simuiti naibu katibu mkuu, mimi namuita mbunge anayesubiri kuapishwa, au mnasemaje? Wanaosema ndio, punga mikono yako hewani namna hii. Tunajua uwezo wake, tunajua nguvu yake na hoja alizokuwa nazo. Uongo kweli? Sasa niwaambie jambo moja, mimi ni mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Sema juzi wameniongezea na mafuriko huko Mikumi, alafu nimepambana nayo nikapiga vitu vya uhakika, simlinicheke. Watu wanadhani mwepesi mwepesi, sio mwepesi. Huu ni mgodi unaotembea, ni kama bumzwaji uiongezee miguu, au unasemaje wanangu? Waliosema ndio, mkono mmoja hewani nione namna hii. Sio mkono tu, weka vidole viwili namna hii, afu punga hivi, punga hivi kuonesha mambo yalishakwisha. Punga hivi nione, punga hivi nione, punga hivi nione. Hapo vipi? Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa watu wangu wa Kinondoni, mikono juu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown Kinondoni, mikono juu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Salum Mwalimu vipi? Mmenielewa eh? Ninaposema mgodi unaotembea manake napiga miguu miwili. Messi anapiga mmoja, mimi napiga yote, mnasemaje? Sasa kwa sababu nimepewa heshima ya kuwasalimia na kuongea kwa dakika mbili, nina jambo moja la msingi sana ambalo wana Mikumi wameniambia. Kinondoni ndiyo Tanzania. Wamesikitishwa sana na mbunge wao kuwasaliti watu wa Kinondoni ambao ndio Tanzania. Kuna Temeke, kuna Ilala tunawaheshimu, lakini Kinondoni ndio downtown, au mnasemaje? Ndiyo Tanzania. Mbunge wenu aliposaliti na kujifanya yeye anarudi kule, Tena kwa dharau kubwa narudi kuomba kura. Ningeweza kutumia lugha mbaya kidogo, lakini kiukweli kabisa amewadharau sana watu wa Kinondoni. Mikumi wanasema wenyewe kweli wanapishana na tembo na simba, lakini wangekuwa Kinondoni wasingefanya kitu cha kumchagua tena Mtulia. Mnasemaje? Na niniwaambie kitu, Tanzania nzima itatushangaa na mtakuwa mmedhalilisha sana demokrasia kama mtu aliyewauza anakuja tena kuomba kura kwa njia yoyote ile. Yaani ni afadhali kusiwe na mbunge, ni afadhali mfanye kitu chochote kingine, ni afadhali mfanye jambo lolote kabisa kuliko kuongea masuala ya Mtulia tena. Tumepita huko. Wanabana tena. Wanabana. Au nipige kavukavu? Ah, waliposikia napiga kavukavu wakaachia tena. Unasemaje? Niwaombe sana ndugu zangu, Salum Mwalimu ni mbunge ambaye tunasubiri apishwe aende kupeleka hoja mahususi za watu wa Kinondoni. Meya wangu Jacob aliyekuwa hapa Kinondoni ameongea vitu vya msingi sana, jinsi ambavyo serikali na utaratibu mzima ukao ulikuwa ukifanya hapa. Tuongezeni nguvu tufanye hayo mambo, tumpeleke Salum Mwalimu aende akapaze sauti ya wana Kinondoni, kwa sababu yeye ni sauti ya watu wasioweza kusikika, kama ambavyo Profesa J wa Mitulinga ni sauti ya watu wa Mikumi wasioweza kusikika. Hapo vipi? Na nongonezwa kwamba muda sio rafiki sana, lakini wote wakimaliza kuongea nitaomba tena muda mwingine ili tupachafue hapa vumbi iruke. Mnasemaje? Wanaosema ndio weka mikono juu. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kinondoni wanainama. Kinondoni wanainama. Ukawa wanainama. Heshima kubwa sana kwenu mheshimiwa, asante sana.
Asante sana wana wa Kinondoni, makofi kwa Profesa J. Asante sana. Baada ya hapo, kwa sababu ya muda sio rafiki sana, na naomba wazungumzaji mnayetoa salamu tuzingatie muda. Sasa kwa heshima kubwa nimlete kwenu kamanda ambaye ni mbunge wa viti maalum mlezi wa mkoa wa Kinondoni, Kamanda Suzani Anselm Limo. Karibu sana. Karibu sana. Makofi wana wa Kinondoni. Huyu ni mama ambaye mmekuwa mkipiga naye kazi. Karibu sana.
Wana Kinondoni peoples! Mheshimiwa Lowassa hajasikia wala Salum Mwalimu hajasikia. Wana Kinondoni peoples! Ndugu zangu wana Kinondoni, awali ya yote napenda niwashukuruni sana kwa kufika mahali hapa, kwa sababu tulikuwa tunategemea tukutane mwaka 2020, lakini tumekuja kuamini kumbe tulichagua maandazi, tulichagua bagia, kwa sababu hiyo ndio bidhaa inayouzwa sokoni, si ndio? Kwa hivyo ndugu zangu wana Kinondoni, hii ni bahati ya pekee tunapata. Tunaomba tarehe 17 tujitokeze kwa wingi, tuende tukamchague ndugu yetu naibu katibu mkuu Salum Mwalimu, ambaye kwa kweli hili ni jembe, si ndio? Tunawaombeni sana kina mama, kina baba, tujitokeze, twende nyumba kwa nyumba tukafanye kampeni, tuhakikishe tunarudisha jembe ndani ya bunge. Ndugu yetu Mtulia ameamua kuwa bidhaa, ameamua kujiuza, na kwa maana hiyo hatuna sababu kabisa ya kumfikiria Mtulia. Tuende na Salum Mwalimu. Sawa sawa, makamanda. Wangapi watampa ndugu yetu Salum Mwalimu tarehe 17? Ndugu zangu, nataka niwaambieni, CCM imeamua kufanya biashara. Leo tunaingia kwenye uchaguzi. Tume ya uchaguzi imesema uchaguzi mmoja wa mbunge unatumia shilingi bilioni 1. Kwa hivyo ndugu zangu, bilioni 1 ingeweza kujenga madarasa 14, ingeweza kujenga nyumba za walimu 20 kwa milioni 20 20. Kwa hivyo ninawaombeni tusifanye makosa, tuende tumchague, kwa sababu kama ameamua kujiuza, maana hata tukimchagua leo anaenda kujiuza, si ndio? Kwa hivyo tunaomba tuende na Salum Mwalimu tarehe 17, ndugu zangu wote kwa pamoja tuende tukamchagua ili CCM iaibike, sawa sawa. Kwa hivyo ninawashukuruni sana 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 peoples. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Kinondoni, makofi. Asante sana. Kwa heshima kubwa pia Nimlete kwenu mbunge wa jimbo la Tarime mjini, kule ambapo liliungua shoka mpini ukabaki, Kamanda Esther Nicholas Matiko, karibu sana kwa dakika 2 usalimie watu wa Kinondoni. Karibu sana.
Kinondoni Peoples, Chadema, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Asante sana. Nina salamu za wananchi wa Tarime na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, siku zote wale ambao wanaamini katika Bwana wanajua kuna wakati wa Bwana. Inawezekana kabisa 2015 tulimchagua ndugu wangu Mtulia kuwa mwakilishi wa Kinondoni, lakini tulifanya makosa, si ndio? Lakini wakati wa Bwana umefika. Bwana akaona Mtulia hawezi kuiwakilisha Kinondoni vilivyo, akampa lile pepo la kujiuzuru na akatuletea sasa wakati wa uchaguzi mdogo wa Kinondoni, na ametuletea jembe Salum Mwalimu. Wangapi wanasema watampa Salum Mwalimu? Ndugu zangu, nimepewa dakika 2 na nitazitumia zilivyo. Salamu ya kwanza, wananchi wa Tarime waliposikia nakuja hapa leo, wakanambia peleka salamu Kinondoni, waambie kwamba tunasubiri tarehe 17 mwezi wa pili iwe ni mwanzo na mwisho wa kuendeleza biashara haramu ya kuuza watumishi, wawakilishi wa wananchi wanaotumia gharama kubwa kupatikana kuweza kuuza utu wao na baadaye kurudia uchaguzi ambao unagharimu mabilioni ya fedha. Kwa wakasema, kawaambie wananchi wa Kinondoni, tunataka tarehe 17 iwe ni mwisho wa biashara hii haramu pale ambapo mtamchagua Salum Mwalimu kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Na mkikumbuka kule Tarime kuna biashara haramu pia imefanyika kwa diwani wangu Zakayo. Kwa hiyo nawasubiri nyie, mkikosea tu, sisi kanda maalum Tarime huwa hatufanyi mchezo, tunapiga. Kwa naomba wana Kinondoni mwende mkamwadhibu mdogo wangu Mtulia. Bilioni 1 angezionea huruma ambazo za serikali, hata za upande wa vyama vya siasa, hata za upande wa wananchi. Kama nyie mmeacha kufanya biashara zenu, mmekuja kutusikiliza, zingeweza kutumika hata zikatoa zile milioni 50 ambazo Magufuli anayeunga mkono mpaka leo hajatimiza, tungeweza kupeleka zaidi ya vikundi 200. Ndugu zangu, ni wakati mwafaka wa Bwana kuhakikisha kwamba viongozi tunaowachagua wanatambua wajibu wao. Tena wajibu wa mbunge ni wajibu ambao umepewa fursa kubwa sana. Mbunge unatunga sheria, mbunge unawakilisha wananchi wako kama anavyowakilisha Watarime mjini. Mbunge unaisimamia na kuishauri serikali. Sasa leo mtu akija na ngonjera kwamba anamsapoti Magufuli, anahama chama, anaenda anasababisha gharama kubwa kubwa, we mbunge unaweza ukamsapoti Magufuli kama anafanya mema, bado ukaisimamia serikali ilete maji Kinondoni, iboreshe miundombinu ya elimu, iondoe hizi kero za mafuriko Kinondoni na mambo mengine mengi.
Chezea wana Kinondoni, Mungu amewapa fursa, mkipoteza mtajutia. Mwisho, naomba kabisa, nafikiri waliokuwa wanafuatilia ziara Waziri Mkuu Tarime aliweza kusifia akasema halmashauri zinazoongozwa na CCM zile kujifunza Tarime, ambapo Tarime halmashauri za Chadema, mbunge wabunge wote wawili John Heche na Esther Matiko wa Chadema. Sasa nyie Kinondoni mnaacha fursa ipotee isije ukawa kweli ili CCM waendelee kujifunza kwetu? Wangapi wanasema wataipa Ukawa au Chadema? Mwisho ndugu zangu, nimepewa dakika moja. Naomba kabisa polisi wako hapa waache hii game iwe kati ya Ukawa na Chama cha Mapinduzi, wasiingilie hata sentano. Na kwa bahati nzuri kabisa, Mambo Sasa ambaye ni RPC wa kanda maalum, wakati Esther Matiko anatangazwa kuwa mbunge wa kwanza Tanzania kutangazwa, alikuwa ni RPC wa kanda maalum Tarime Rorya. Ile dhamira iliyomuongoza udini wake na kuamini katika kazi ya polisi aweze kuitenda Kinondoni. Wananchi waamue, ili mwisho wa siku kama Kinondoni maamua kumchagua msaliti kuwa mbunge wenu, mumchague. Kama wananchi wameamua kumchagua Kamanda Salum Mwalimu wamchague, lakini polisi wasiingilie. Wangapi wanasema mchezo uwe kati ya Salum Mwalimu na Mtulia na Rajabu? Kinondoni peoples! Peoples! Mliohudhuria hapa maelfu haya, mtuchagulie kura tano tano, mtutafutie tano kujumlisha umati huu. Salum Mwalimu anatangazwa kuwa mbunge wa Kinondoni. Kinondoni peoples! Asanteni sana, nawapenda sana wana Kinondoni na Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana Kamanda Esther Nicholas Matiko, wana wa Kinondoni, makofi. Sasa nina shida ya muda makamanda. Naomba sana dakika moja iwe moja, mbili iwe mbili. Makamanda peoples! Naomba sasa nilete kwenu wawakilishi wa mabaraza ya chama, hasa wenye viti wa mabaraza kwa dakika moja moja. Ni wajumbe wa kamati kuu, lakini kwa dakika moja moja. Nitaanza na mwakilishi wa baraza la vijana, mwenyekiti wa vijana taifa, Kamanda Ole Sosopi, kwa sababu yupo ataendelea kuongea kwenye mikutano mingine, lakini naomba salamu za vijana tu. Karibu Kamanda Sosopi.
Weka kama mimi, weka hapa, ipe nguvu, onyesha namna ambavyo baraza la vijana lina nguvu katika nchi hii. Weka hapa. Peoples. Dhaifu Salimu haimpi uhakika kushinda bunge. Nipe tena, ipe. Washikaji pale vipi, mbona mnabana au umetumwa hapa? Weka hivi. Peoples. Ukawa. Ninaitwa Patrick Ole Sosopi, ni mwenyekiti baraza la vijana la Chadema Taifa, baraza la wajanja kuliko mabaraza yote, vyama vyote katika nchi hii. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, Mheshimiwa Felix Sumaye, waziri mkuu mstaafu, Salum Mwalimu, mbunge anayesubiri kuapishwa, itifaki imezingatiwa. Mimi ninazungumza kwa niaba ya baraza la vijana la Chadema. Ninaomba nitume taarifa hii kwa vyombo vyote vinavyohusika na uchaguzi, na naomba niwape chama taarifa. Tutakubali kupokea lawama, lakini mpaka Salum Mwalimu atakapotangazwa kwa mbunge. Vijana tumejiandaa kwa gharama yoyote, Kinondoni haitapotea. Vijana tumejiandaa kila idara, jeshi la polisi, ile tabia yenu
Ya kuteka viongozi wetu siku za mwisho. Sasa itakuja zamu yenu ya kutekwa nyinyi. Naomba taarifa. Ninawahakikishieni, vyombo vyote ninawahakikishieni, mtanikamata mimi kama mwenyekiti, lakini naongoza maelfu ya vijana watashuruka na nyinyi huko kama hamtatenda haki. Tunakwenda kurudisha uchaguzi, tunarudia uchaguzi kwa sababu ya ubinafsi ya mtu mmoja. Tutalinda rasilimali za nchi hii kwa sababu ni mali zetu zote. Bilioni 1 inatumika kwa sababu ya ujinga na ubinafsi. Baraza la vijana tumejipanga kulinda rasilimali za nchi hii. Salum anakwenda kwa mbunge. Weka hapa tuagane. Kwa sababu mimi ndio naongoza timu kampeni ya mgombea. Nitakuwa na nyinyi wakati wote. Tutakutana kila mahali, tutaeleza mambo mengi. Weka hapa kama utampa Salum Mwalimu kura. Weka hapa. Zungusha, zungusha, zungusha. People. Weka kidole kimoja. Hii salamu ya mwisho kwa Mtulia. Hii. Kila mpiga kura atatumia alama hii kama ni ishara ya kiboko kwa msaliti. Weka hapa. Chochote nitakachosema sema mboko, sawa? Aya, weka hapa. CCM, CCM, msaliti Mashita, baba ya mtukufu. Tunamtaji Salum Mwalimu kwa mbunge wa Chadema. Nawashukuru sana.
Asante sana, asante sana wana wa Kinondoni, makofi kwa Patrick Ole Sosopi, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema. Asante sana makamanda Peoples. Naomba kwa heshima kubwa nimlete mwenyekiti wa baraza la wazee, shehe wangu, karibu sana. Unayo dakika moja, mjumbe wa kamati kuu, karibu kwa dakika moja, angalau salamu za wazee.
Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa makamanda wote, peoples, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Mimi nashukuru sana kwanza mmejitokeza kwa wingi sana, na mimi kwa taarifa zilizokuwa za wazi kabisa ni kwamba tayari Salum Mwalimu ameshashinda jimbo hili la Kinondoni. Kwa nini nasema hivyo? Salum Mwalimu tayari kwa utafiti tuliofanya anapigwa kura za ndio na vyama vitatu. Vyama vitatu vinampigia kura za ndio Salum Mwalimu. Chama cha kwanza CCM. CCM wote Kinondoni wanapiga kura Salum Mwalimu kutokana kumuonesha mwenyekiti wao CCM kutokana na chaguo bovu waliopendekeza huyu Mtulia kurudia tena. Viongozi wa CCM hawakupendezewa kabisa, watu wa Kinondoni wote hawakupendezewa kabisa. Kwa hivyo kuwatia adabu, wanahakikisha kwamba CCM wa Kinondoni wote wanampa kura zao Salum Mwalimu, hizo zinaitwa kura za hazina. Chama cha pili ambacho kitampa kura zake Salum Mwalimu ni Kafa Maalim Seif. 85% wa Kinondoni ni Kafa Maalim Seif. CCM hakumpa nafasi Kafa Maalim Seif kusimamisha mgombea, wamempa Lipumba. Kwa hivyo Kafa Maalim Seif yote 85% Kinondoni, kura zao zote kwa nani? Kwa Salum Mwalimu. Kura chama cha tatu ni chama chake mwenyewe Chadema, kwa sababu atoe Mtulia kipindi kilichopita kura alizopata ni kura za Chadema zote. Kwa hivyo kama na kura tatu za vyama vitatu hivi vyote, Salum Mwalimu tayari ameshakuwa mbunge. Sasa kitu cha nataka kuzungumza ni kwamba kwa nini CCM imepata mshtuko baada ya Chadema kutangaza kujitoa katika ule uchaguzi, baada ya kufanyiwa ule ushenzi na unyama katika zile kata 43. Chadema kona kwanza wazuia wasishiriki. Mara ghafla CCM wanaona wanaume wa Chadema wamebadilisha gia angani, wameamua kurudi uchaguzi. Wakaanza kuogopa, kashtuka hapo hapo, na waliogopa zaidi waliosikia mgombea mwenyewe ni mwanamume Salum Mwalimu ndo anaingia. Wakazidi kuogopa, wakajua washalipoteza jimbo hili. Kwa hivyo ninavyokwambieni wananchi, hai ndio hilo ndio sababu itatusababisha 100 juu ya 100 kwamba Salum Mwalimu anaenda kushinda safari hii, na itakuwa mnafanya makosa makubwa sana ndugu zangu Kinondoni. Watanzania wote wanakuangalia ni nyinyi. Hapa ndio pa kwanza kuikomboa Tanzania. Ikishinda Kinondoni tarehe 17 na kule Siha inashinda, maana yake kwamba uchaguzi wa 2020 Tanzania nzima inashinda. Asanteni sana Peoples. Vile vile kwa mara kwanza wazee wa Chadema tunashiriki kwa kikamilifu 100% katika uchaguzi huu, mpaka wale wasimamizi wa uchaguzi, mawakala wote nusu nusu tutakuwa wazee wenyewe safari tuone nini kinafanyika. Thank you. Peoples. Thank you.
Asante sana wana wa Kinondoni, makofi. Kamanda, asante sana. Makamanda Peoples, Kinondoni wela wela. Asante sana. Sasa niwaletee jembe lingine. Kwa niaba ya wenyeviti wa kanda zote za Chadema bara na visiwani, naomba nimlete mwenyekiti wa kanda ya Victoria, Mheshimiwa Hezekia Dibogo Wenje. Mnamjua. Karibu kaka, karibu sana.
Nashukuru sana. Kinondoni kunja ngumi. Peoples! Peoples! Ndugu zangu, nilibarikiwa sana Sheikh Katimba alivyosali hapa akasema kwamba Mungu ndiye aliyechagua kutuleta katika hili taifa, si ndio? Na kufanya hivyo kwa bahati mbaya, akatupa uhai, hakaamuru hakuna mwanadamu anayeweza kuchukua uhai wako wakati wote alivyotaka. Maana sisi sio kuku wa Christmas, si ndio? Sasa tuko kwenye taifa leo, watu wanapotea, wengine wanapigwa risasi, alafu kuna wapuzi kama kina Mtulia yetu wanaenda wanaunga hiyo serikali mkono, si ujinga? Hapa wamesema hii ndio serikali inayotoa pesa kununua viongozi, hii ni rushwa. Alafu wanasema wao ndio wanapigania rushwa. Anayenunua watu, yule jamaa alikuwa kule Arumeru, anathibitisha amenunua watu, alafu anakuwa promoted kuwa mkuu wa mkoa. Si ni upuzi? Alafu kuna wajinga wanasema eti tunaunga serikali mkono. Si ni ujinga? Sasa Mtulia kama amenunuliwa hivi, mwanaume ananunuliwaje? Kwa sababu sasa sikilizeni, huwezi ukanunuliwa bila kutongozwa, si ndio? Kwa wanakwenda wanakuambia sweetie, sweetie, kubali tu sweetie, wewe chukua tu hii, kubali. Sasa peoples, kwa sababu Mtulia ni sweetie, Salum Mwalimu, wewe ukija hapa achana na habari ya Mtulia. Mtulia saizi yake ni Suzan Lyimo, Esther Matiko, hao ndio maswiti huko, yani wapambane naye. Sasa yani saizi ya Mtulia ni wabunge wetu wa viti maalum na hao wa kike wenye majimbo. Sasa sisi wanaume hakuna switi switi hapa. Switi, mwanaume ananunuliwaje? Sasa lazima wakuite switi. Kwa switi akija hapa, mwalimu wewe ukija hapa, onyesha watu, onyesha njia. Switi atapambana na maswiti wenzake. Sasa nyie pambaneni, pigeni kura, na kamati kuu ya chama chetu tumeamua hakika this time round tunaenda kufia kwenye uwanja wa mpambano. Hii ujanja ujanja hapa, haki ya mama wakaibia wapuzi huko. This time tutafia kwenye uwanja wa mapambano. Hii ni nchi yetu sote, wote ni wanaume. Nani kasema wao ndio wanaume kuliko sisi? Pumbavu kabisa. This time tunafia hapa. Sawa? Kuja ngumi. Koroga. Peoples! Peoples! Nawashukuru sana.
Asante sana.